Bunge power! Hapa mbele mnaniona vizuri? Hapa mnaniona vizuri? Upande hii mnaniona vizuri? Huku nyuma mnaniona vizuri? Bas, mimi ndio Kiberenge na mimi ni Sifuna.
Thank you so much.
Na nataka niseme hivi, Spika amesema tuongelee mambo mawili. Jambo la kwanza ni Vision 2060. Jambo la pili ni speech ya Gachagua jana. Unajua Kenya saa hizi inaongea speech ya Gachagua. Hata Wakenya waongei mambo ya 2060 sana, zaidi zaidi wanaongea mambo ya Gachagua. Kwa hivyo nitaanza na mambo ya Vision 2060. Mimi kulingana na mimi maoni yangu, Vision 2060 is a formula of President Ruto running away from his promises. Ni formula ya Rais Ruto kuhepa mambo ambayo aliahidi Wakenya. Vision 2060 is Ruto's formula of diverting our attention from his failures. From his failures. Ameshindwa kuimplement manifesto yake, sasa anatuletea Vision 2060. Tuko na Vision 2030, inabakia miaka 4. Vision 2030, we have not achieved the goals of Vision 2030. Ruto angesema tufanye national audit ya Vision 2030, tujue ni nini tuliachieve na ni nini ambayo hatujaachieve ya Vision 2030. Lakini Ruto anatuletea Vision 2060 kwa sababu ako 100% sure by 2060 atakuwa amekufa. Kibaki alicalculate miaka yake. Kibaki akaona by 2030 nitakuwa nimekufa, hakuna mtu ataniuliza. Kibaki akaweka Vision 2030. 2030 bado miaka 4 na Kibaki alikufa, utauliza nani? Ruto amecalculate miaka yake akaona nikisema 2060 sitakuweko, hakuna mtu ataniuliza. Ametuwekea 2060. Ruto ange make a lot of sense kama angesema let us audit the national, let us have a conference to audit the Vision 2030, tujue have we achieved the goals of Vision 2030. Vision 2030 ilikuwa na goals, ilikuwa inasema 1000 nini, one doctor 1000 people. Vision 2030 ilikuwa inasema one policeman 1000 people. Vision 2030 ilikuwa inasema one teacher 40 learners. Vision 2030 ilikuwa inasema kwamba ukitoka kwa nyumba yako within 500 meters umefika kwa hospitali. That is Vision 2030. Have we achieved the goals of Vision 2030? Tumeanza ingine Vision 2060. Have we achieved the goals? We have not achieved. We need to move away from paperwork to execution. We need to move away from paperwork to implementation. We have a lot of paperwork on our shelves. We have a lot of paperwork. Ruto kama anataka vitu ya kuimplement paperwork ziko mingi kwa shelf. Mimi naweza enda kujitolea niende hapa archives nimtafutie sessional paper number 10 of 1965 by Tom Mboya ambayo Singapore walichukua wakafanya wakaimplement, ndio ikafanya Singapore ikakuwa vile iko saa hii. Iliandikwa na Tom Mboya, iko hapa archives. Naweza kujitolea nitafute nimpelekee kwa gate kama anatafuta kitu ya kuimplement. Kitu ingine ya kuimplement, tuko na katiba 2010 ambayo we have not implemented our constitution fully. We are implementing our constitution in tokens, in pieces. Tukiimplement the framers and drafters of the 2010 constitution provided 80% solutions to our problems. Ukiimplement hii katiba ya 2010 fully ambayo Ruto aliipinga hakuiamini, utakuwa umesuluhisha 80% of our problems. We need somebody who can implement Constitution 2010. Kama Ruto anatafuta kitu ingine ya kuimplement, ako na manifesto yake ambayo ilikuwa na over 200 pledges, over 200 promises ambazo amejaribu karibu saba.
Amejaribu karibu saba, anazihepa, anahepa manifesto yake. Kama Ruto anataka kitu ingine ya kuimplement, tuko na Vision 2030 I implement. We cannot, hatuwezi kuwa tunatengeneza conferences za kuandika papers za kuweka kwa shelves. Rais mwingine akija atengeneze Vision 20 fulani. I want to tell Dr. William Samoei Ruto that no Kenyan is losing sleep because of 2060. No Kenyan is losing sleep because of stadiums. No Kenyan is losing sleep because of roads. No Kenyan is losing sleep because of houses. Very many Kenyans, majority of Kenyans are losing sleep because of high taxes. Majority of Kenyans are losing sleep because of expensive education. Majority of Kenyans are losing sleep because of poor health care. Majority of Kenyans are losing sleep because of hunger, not stadiums, not 2060. Huwezi kuambia mtu ambaye ako na njaa, nataka tupange mambo ya 2060. Mr. President, maliza ukanyage kubwa kubwa. Maliza ukanyage kubwa kubwa. Hatungoji 2060. We want to deal with our problems now. Hiyo mkutano ilikuwa hapo KICC, ingekuwa mkutano ya kupunguzia Wakenya taxes saa hii inge make a lot of sense. Inge make a lot of sense. Lakini ilikuwa mkutano ya kuongea mambo ya 2060. President Ruto is trying to run away from his failures. He's trying to run away from his promises. Ruto aliahidi wa mama. Ruto aliahidi wa mama kwamba mimi nikichukua serikali, mama yeyote atazaa mtoto for the first 3 months free diapers. Hakuna diapers, free diapers. Ruto aliahidi vijana 1 million jobs per year. Hakuna. Ruto aliahidi double digit economy. Hakuna. Ruto aliahidi atatoa Kenya kwa madeni. Amekopa zaidi kushinda mapresident wengine in 4 years. Ruto aliahidi wa Kenya heaven on earth. Sasa anajaribu kuhepa promises zake, analeta Vision 2060. We shall not have a conversation about 2060. We reject that. We reject that invitation. We want to have a conversation about today. About today. We want to have a conversation about today. Huyu kijana ambaye ako miaka 30, kijana ambaye ako miaka 30 ni graduate, amefanya biochemistry, hana kazi. Unamwambia unataka tupange mambo ya 2060. Kuanzia saa hii kijana 2060 atakuwa miaka ngapi? We want to plan Kenya right now. Tunataka tuongee mambo ya Kenya leo, sio ya 2060. Leo. Leo. So Ruto hizo vitu zake, na Ruto alioppose BBI, akasema Uhuru anataka kutumia BBI kubadilisha katiba akwamilie uongozi. Sisi tunataka kupinga Vision 2060 kwa sababu Ruto anataka kuitumia abadilishe katiba a cling to power.